Hakuna haja ya kunyeshana vidole wala hakuna haja ya kupiga makelele, watu wasichanganyikiwe kwa sababu tumependa mchezo wa mpira, na hivi ndio vitu ambavyo huwa vinatokea mara nyingi kwenye football. Kwenye nyakati ambazo unategemea utapata unakosa, kwenye nyakati ambazo utegemea kama utapata unapata. Kwa hiyo mchezo wa mpira umeamua, wachezaji wamejituma, tumepata 3 chance tumeshindwa kutumia. Yes, MC Alger amekuja na matokeo ambayo toka mwanzo alikuwa nayo, wanaondoka nayo, mfanikiwa kufuzu kwenda robo finali. Young Africans kilichobaki tujipange kuhusu mwakani.
Mimi nina swali.
Yes.
Unaweza ukasema kuna ule msemo watu wanasema umenipiga lakini kwa mbinde. Unaweza kuongea hivyo kwa upande wa Yanga?
Hapana, hapana, kwa sababu tumeshindwa.
Jumla ya mchezo mzima toka walipoanza mpaka sasa kwamba tumepigwa lakini kwa mbinde. Yaani kwamba tumekufa kishujaa. Unaweza ukasema hivyo?
Hapana, hapana, huwezi kutamka kauli kama hizo.
Kwa Yanga hawajafa kishujaa.
Hapana, kwa level ambayo Young Africans anayo na vitu ambavyo kashavifanya kwenye Champions League ama Confederation, hizi ni hatua ambazo za kufeli. Huwezi kusema kama tumepigana kiume kuja kutolewa kwenye uwanja kama huu National Stadium ambao uwanja wetu wa nyumbani. Ukiangalia msimu toka umeanza hatujafanikiwa kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani kiukweli. Lazima tukubali.
Kwa hiyo wewe kama mshabiki wa Yanga ndaki ndaki unasema unasimama kidete na kusema kwamba Yanga wamefeli, yani wamekufa kizembe. Unaweza kusema wamekufa kizembe.
Ukitumia lugha ya kizembe na kuwa sio sahihi. Usahihi ni kwamba matokeo ya football yameamua. Matokeo ya football yameamua, na hiki kilichotokea leo hapa sio kigeni kwenye mchezo wa mpira. Mtu yote ambaye anapenda football kabla ya timu hawezi kushangaa vitu kama hivyo. Maana unakuta mimi unanioja hapa niko nomo. Siwezi kupiga makelele kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida kwenye football. Kilichotokea leo, MC Alger wamekuja na mbinu, wamefanikiwa kwenye mbinu zao, wamepata alama moja, wamefuzu robo finali. Young Africans tumefeli msimu huu.
Asante sana. Kwa niaba